Asante sana kwa kujoin na sisi kwenye YouTube channel yetu leo, Forex Killer FBI, platform ambayo vijana tunapeana ujuzi mbalimbali kuhusu hii biashara ya Forex. Kwenye video ya leo tutazungumzia utangulizi kuhusu hii biashara ya Forex. Labda umeshakutana na mtu akakwambia kwamba kuna biashara ambayo ni Forex, au umesha kuiona mtandaoni na haujui what is Forex, Forex ni kitu gani. So today tutaenda kuangalia utangulizi, mambo ya muhimu, mambo ya msingi ambayo unahitaji kujua kuhusu hii biashara ili uweze kuamua kwamba unaingia kwenye hii biashara au hautaweza kuingia, ikitegemea na jinsi ambavyo umejiandaa. Kwa hiyo katika video hii tutajibu maswali mawili. Swali la kwanza ambalo tutajibu, tutaangalia kwanza Forex ni nini, halafu swali la pili tutaangalia faida au hasara inatengenezwaje kwenye Forex. Mtu anapopata faida au anapopata hasara anaipataje kwenye hii biashara ya Forex. Basi tuende moja kwa moja katika maana ya neno Forex au maana ya biashara ya Forex. Forex ni kifupi cha maneno mawili ya Kiingereza ambayo ni maneno foreign exchange, ambayo tukiyatafsiri kwa Kiswahili tunasema kwamba ni kubadilisha fedha za kigeni, kubadilisha kutoka fedha ya nchi moja kwenda fedha ya nchi nyingine, tayari inakuwa kimefanyika kitu kinachoitwa foreign exchange. Labda umeshawahi kwenda benki, labda ulikuwa una dola, wakakubadilishia wakakupa shilingi za Kitanzania. Tayari pale kitu ambacho ulikuwa umekifanya ilikuwa ni forex. Ulikuwa tayari umeshafanya foreign exchange kwa kitendo kile cha kubadilisha fedha. Kwa hiyo mara nyingi utakutana hili neno forex limefupishwa mtandaoni kama limeandikwa FX. Hiyo pia ni njia ambayo inatumika kuwakilisha. Kwa hiyo tunapoongelea forex ni mchakato mzima wa kubadilisha fedha, na naamini angalau hata wewe lazima utakuwa umeshafanya hichi kitu, aidha ni mara moja au zaidi, kubadilisha fedha. Na bidhaa kuu katika hii biashara ya forex, kwa sababu ni biashara kama jinsi ilivyo biashara nyingine, bidhaa kuu hapa ni fedha. Tunaposema bidhaa kuu ni fedha, kinachohusika katika kuuzwa na kununuliwa sio kitu kingine bali ni fedha za nchi mbalimbali. Na hii biashara ya forex ndio biashara kubwa zaidi duniani. Hii ndio biashara kubwa zaidi kuliko soko la mafuta, kuliko soko la dhahabu, kuliko soko la kitu kingine chochote. Sababu kubwa ni kwamba pesa ndio bidhaa ambayo inauzwa, pesa ndio bidhaa ambayo inanunuliwa kwa wingi zaidi, ndio bidhaa ambayo kila mtu anataka kuwa nayo. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo tunaweza kusema ina mzunguko mkubwa kuliko bidhaa nyingine yoyote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya hii biashara ya foreign exchange iwe ni biashara kubwa zaidi kuliko biashara nyingine. Na labda nikutoe tu mashaka, kama umeshawahi kuwa na mashaka kuhusu hichi kitu, forex sio kamari kama watu wengi ambao hawajui jinsi wanavyofikiria. Watu wengi ambao hawajui wanafikiri forex ni mchezo, labda ni kubeti. Hapana, forex ni biashara kama jinsi ilivyo kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo forex sio kamari, forex ni biashara. Tutaona hapo jinsi ambavyo faida na hasara zinatengenezwa katika biashara hii ya forex. Sasa faida na hasara zinapatikanaje katika biashara ya forex? Kama jinsi ilivyo kwenye biashara nyingine, kuna faida na kuna hasara. Sasa hizi zinatengenezwaje? Sababu kubwa ambayo inasababisha faida ni kwamba thamani ya fedha huwa inabadilika kila sekunde. Kama umeshawahi kwenda benki, kwenye zile screen ambazo zinaonyesha thamani ya fedha, utaona kwamba zile namba zinabadilika kila sekunde, kila sekunde. Sasa hayo mabadiliko ndio wafanyabiashara wa forex wanayatumia hayo mabadiliko ili kutengeneza faida. Kwa sababu kama kitu kinabadilika bei, maana yake unaweza ukakinunua au ukakiuza kulingana na jinsi ambavyo bei inaenda ili utengeneze faida. Kama fedha fulani inapanda thamani, kama fedha inapanda thamani, maana yake mfanyabiashara wa forex maamuzi sahihi ambayo atayafanya ni kwamba atabuy au atanunua ile fedha ili inavyopanda thamani aje aiuze kwa bei ya juu zaidi. Ni kitu ambacho kinaeleweka na wafanyabiashara wengi wanafanya, Mtu ananunua kitu kwa shilingi 500 ili akiuze labda shilingi 600 apate faida ya shilingi 100. Amekiuza kwa thamani ya juu zaidi. Kwa hiyo pia fedha inapopanda thamani, wafanyabiashara wa forex wanatafuta nafasi ya kuinunua fedha hiyo ili waje waiuze kwa bei ya juu zaidi. Kinyume chake pia fedha inaposhuka thamani, kama tunajua kabisa kwamba fedha fulani itashuka thamani, tunatafuta opportunity ya kuisell, opportunity ya kuiuza hiyo fedha ili baadaye tuinunue kwa bei ya chini zaidi. Kwa ni kama umeuza kitu kwa shilingi 1000 alafu after some time kikashuka bei ukakinunua kwa shilingi 900, simply utakuwa umetengeneza faida ya shilingi 100. Kwa huo ni mfano wa kuonyesha jinsi ambavyo mabadiliko ya bei yanaweza yakatumika kutengeneza faida, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo wafanyabiashara wa forex wanatumia hizi opportunity kutengeneza faida. Sasa utakapoingia kwenye biashara hii ya forex, utagundua kwamba fedha za nchi mbalimbali zinahusika na huwa zinawakilishwa kwa herufi tatu. Kila fedha inawakilishwa kwa herufi tatu au zinaitwa symbols. Nimekupa mifano hapa, nimekupa herufi USD, hii inawakilisha United States Dollar, hiyo ni dola ya Kimarekani. Nimekupa herufi CAD, hii inawakilisha Canadian dollar. Nimekupa GBP, hii inawakilisha Great British Pound, hii ni pound. Alafu JPY, hii ni Japanese yen, fedha ya Japan, pamoja na AUD, hii ni Australian dollar. Na zipo nyingi sana. Jinsi ambavyo sasa utakuwa unazidi kujifamiliarize na hizi symbols, ndivyo jinsi ambavyo itakuwa rahisi hata kuzi identify. Sasa hizi symbols huwa haikai moja moja, always utazikuta zinakaa kwenye pairs, utazikuta zikiwa in pairs au zikiwa mbili mbili. Kwa maana hiyo nimekupa mfano hapa, utakuta kitu kama hiki, utakuta kwa mfano hapa ni EUR USD, hiyo ni euro USD. Na hii ambayo inakaa upande wa kushoto, hii ya kwanza hii huwa inapewa jina inaitwa ni base currency. Alafu hii ambayo inakaa upande wa kulia huwa inapewa jina inaitwa quote currency. Kwa always utakuta kitu kama hiki, na hii pair katika wakati fulani utakuta ina bei fulani. Kwa mfano ukiangalia hapa hii Euro USD nimekupa mfano, ina bei ya 1.23456. Ni mfano tu. Sasa hii itasomeka kwamba euro moja ni sawasawa na dola za Kimarekani hizo hapo. Kwamba huyu ambaye anaitwa base, yeye siku zote huwa tunamchukulia ni moja, alafu tunamcompare na huyu ambaye anaitwa quote currency. Kwa hiyo tunavyoisoma hii tutasema kwamba kwa wakati huu euro moja inalingana kabisa na 1.23456 USD. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Utakutana na currency pairs zikiwa zina bei zake na zinasomeka hivyo kwamba 1 euro inalingana kabisa na moja point hicho kitu USD kwa wakati huu ambapo unaangalia hiyo chart. Na siku zote hizo bei huwa zinawakilishwa kwa desimali tano, viwango vitano vya desimali. Kama jinsi tulivyoona hapa kwenye mfano uliopita, kuna desimali tano kuanzia 2, 3, 4, 5, 6, hizo ni desimali tano, isipokuwa kwenye currency pairs ambazo zina fedha ya Kijapan JPY. Hizi currency pairs zenyewe zinakuwa zina desimali tatu na sio tano. Kwa mfano unapokutana na hii pair, hii ni Australian dollar against hiyo fedha ya Japan, huwa ina desimali tatu na sio tano. Kwa mfano hapa tutaisoma kwamba Australian dollar moja ni sawasawa na fedha ya Kijapan 75.634. Huwa zinawakilishwa kwa herufi tatu. Pair zote ambazo zina JPY, pair zote ambazo zina JPY, iwe ni USD JPY, iwe ni GBP JPY, pair zote huwa zina wakilishwa kwa desimali tatu kama zina JPY. Lakini kama hazina JPY huwa zinawakilishwa kwa desimali 5. Na katika biashara hii ya forex, kitu kikubwa ambacho utakutana nacho sana ni chati. Utakutana na chati, ni kitu ambacho utakutana nacho kila siku kama utafanya hii biashara. Na hizi chati lengo lake huwa ni kumlinganisha quote currency pamoja na base currency. Kama tulivyosema, tunamlinganisha yule ambaye anakaa kulia pamoja na yule ambaye anakaa upande wa kushoto. Kwa mfano, ukiangalia hii chati hapa, ukiangalia hapa juu ni chati ambayo inawakilisha pair ya Euro USD. Hapa juu inaonyesha chati ambayo inawakilisha pair ya Euro USD. Kwa hiyo sasa hii chati ina compare thamani kama tulivyosema, thamani ya USD akilinganishwa na Euro. Je, inazidi kuongezeka au inazidi kupungua? So kwa mfano ukiangalia kwenye chati hii hapa utaona kwamba hii chati general trend yake ni kuelekea upande wa juu, inaelekea upande wa juu. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kumbe USD anazidi kuongezeka thamani anapolinganishwa na euro kwa wakati huu ambapo tunaangalia hii chati. Au kwa kinyume tukasema kwamba ni sawa sana kusema euro inapungua thamani ikilinganishwa na USD katika wakati huu ambapo tunaangalia hii chati. Kwa kama ingekuwa ni wewe sasa tayari umeanza biashara ya forex, maamuzi sahihi hapa ingekuwa ni kufanyeje? Maamuzi sahihi ingekuwa ni kununua, kwa sababu ni kitu kinazidi kupanda thamani, ni kitu kinaongezeka bei. Kwa maamuzi sahihi ingekuwa ni kununua hapa chini, alafu kinavyopanda bei ili uje ukiuze huku juu upate faida. Utajifunza kuhusu hivyo vitu, lakini overview ni hivyo. Na katika hizi chati za forex, kitu cha muhimu zaidi ni percentage in points, au kwa kifupi zinaitwa pips. Percentage in points au kwa kifupi zinaitwa pips. Sasa pips ni kitu gani? Ukiangalia hizi chati, jinsi ambavyo chati inapanda au inashuka, lazima kuwe kuna njia ya kupima kwamba imepanda kiasi gani au imeshuka kiasi gani. Sasa hiyo njia ya kupima ndio zinaitwa percentage in points au pips. Ni kile kiasi kidogo zaidi ambacho kinapimika na kinakubalika kwamba hapa sasa thamani ya fedha fulani aidha imeongezeka au imepungua. Sasa hizi pips tunazihesabu kwa njia ipi? Katika currency pair za kawaida ambazo hazina JPY, kumbuka tangu mwanzo tumesema JPY ni wa kipekee. Katika currency pair za kawaida pips huwa tunahesabu kuanzia desimali ya 4. Kumbuka tumesema huwa thamani inawakilishwa kwa desimali 5, lakini pips tunahesabu kuanzia desimali ya 4. Ile desimali ya 5 hatuhesabu. Kwa mfano ukiangalia kwenye chati yetu hapa, yani kwa mfano ukiangalia kwenye chati hapa kwa mfano mtu aliuza hapa chini, aliuza hii pair ya Euro USD, aliuza hapa kwenye 1.12165, alafu baadaye akaja akauza hapa juu kwenye 1.12495. Aliuza hapa, I mean, sorry, alinunua hapa, alibuy, alafu akaja akauza huku juu kwenye thamani ya juu zaidi. Sasa ukisoma hapa thamani ya hapa inakwambia ni 1.12165. Sasa tumesema tunapohesabu pips, hii namba ya 5 huku, hii tano hatuihesabu. Kwa maana hiyo namba yetu tutaichukua ni kama 1.1216. Halafu huku juu thamani yetu hii namba ya hii desimali ya 5 pia tutaiacha. Hii 5 tutaiacha. Maana yake thamani yetu itabaki ni 1.1249. Sasa ili kuhesabu maana yake tutatafuta difference, tutatoa hapa ili kujua ni pips ngapi ambazo hii USD imepanda au imeongezeka thamani. Kwa 49 kutoka 16 ni sawa sana kusema ni pips 33. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo tunahesabu pips. Na katika zile pair sasa ambazo tumesema zina fedha ya Kijapan ambazo zina desimali tatu, basi zenyewe ile desimali ya tatu hatutaihesabu na tutahesabu desimali kuanzia ile ya pili. Kwa kuanzia pale ndo tutahesabu pips zetu kwamba ni pips kadhaa. Tuna kitu kingine cha muhimu ambacho inabidi tukijue kinaitwa lot size. Sasa lot size ni kitu gani? Unapoingia katika trade yoyote, namaanisha unapo buy currency pair fulani au unapo sell currency pair fulani, lazima utaspecify kwamba nitawekeza percentage fulani ya mtaji wangu au nitawekeza kiasi fulani katika kununua au katika kuuza currency pair hiyo, na hicho kipimo ndo kinaitwa lot size. Sasa lot size ziko specified kwa njia hii kwamba always unaposikia lot size ya moja au one lot, hii inawakilisha dola 100,000, dola za Kimarekani 100,000. Hii ndio lot size ya moja. Kwa maana hiyo basi, tukifanya hesabu hapo lot size ya 0.1 itakuwa ni dola 10,000 na lot size ya 0.01 itakuwa ni dola 1,000. Utajifunza zaidi jinsi unavyo trade, lakini lot size sasa ni kiasi ambacho unaamua kuwekeza katika trade hiyo, ulivyoamua kununua au ulivyoamua kuuza currency pair hiyo. Na kitu cha muhimu cha kujua ni kwamba always one lot, lot moja ni sawasawa kabisa na dola za Kimarekani 100,000. Hiyo ni one lot. Kwa hiyo kwa mfano ukiweka 0.02 maana yake itakuwa ni dola 2,000 za Kimarekani. Sasa hivi vitu viwili ambavyo ni lot size pamoja na pips, hivi ndio vinaamua faida yako itakuwa ni kiasi gani, au kama utaenda kinyume na market pia vinaamua hasara yako itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo tuna formula hapa ambayo inaweza kutusaidia kujua faida ambayo mtu anapata. Formula inasema kwamba ili kupata kiasi cha faida hiyo ikiwa ni katika dola za Kimarekani, unachukua idadi ya pips ambazo hiyo currency imepanda au imeshuka baada ya wewe kuinunua au kuiuza, baada ya wewe kubuy au kusell, idadi ya pips unazidisha kwa lot size ambayo wewe uliamua kuiweka mwanzoni, alafu unazidisha kwa 10. Kwa hiyo kwa kutumia formula hiyo unaweza kujua kwamba ni kiasi gani cha faida ambacho umetengeneza katika trade yako ambayo umeifanya. Unachukua idadi ya pips unazidisha na lot size alafu unazidisha kwa 10. Tuangalie mfano wa huyu mtu ambaye amefanya trade na katika hii trade akaweka lot size ya 0.01 na baada ya kuibuy au kuisell hiyo currency pair ikamove au either ikapanda au ikashuka kwa pips 30. Sasa huyu mtu atakuwa amepata faida gani? Kulingana na formula yetu hapa, kama jinsi tulivyosema, ili kupata faida ni idadi ya pips, maana yake ni 30 zidisha na lot size ambayo ni 0.01 alafu unazidisha kwa 10. Maana yake huyu mtu katika biashara hiyo angetoka na faida ya dola 3 za Kimarekani. Kwa hiyo nadhani iko very clear kwamba faida ambayo mtu anapata inakuwa affected na vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza kabisa ni lot size ambayo ataweka, kwa maana ya kwamba mtaji au risk ambayo yeye ataamua kuweka katika trade hiyo, na pia movement ya hiyo chart kwamba je, itapanda kwa pips ngapi au itashuka kwa pips ngapi. Hivyo ndio vitu ambavyo vina affect faida ya forex trader.
Sasa labda umeanza kujiuliza kwamba uanzie wapi kufanya hii biashara ya forex. Labda umechanganyikiwa, huelewi wapi pa kuanzia. Before hujaanza kufikiria kuhusu kutafuta mtaji, hujaanza kufikiria kwamba biashara inafanyikaje, kitu cha kwanza kabisa ambacho inabidi kufikiria ni kitu ambacho kinaitwa ujuzi au wazungu wanaita knowledge. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho inabidi kukitafuta. Kwenye video hii tumezungumzia kitu kidogo tu kwamba forex ni nini na inafanyaje kazi hili soko la foreign exchange. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo inabidi uyajue kuhusu forex. Kwa hiyo kitu cha kwanza au kitu cha muhimu zaidi kuliko hata mtaji, kitu cha muhimu zaidi kuliko hata mtaji ni ujuzi ambao unao kuhusu soko la forex. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho inabidi ukitafute sana kwa sasa hivi ni ujuzi zaidi na zaidi kuhusu forex. Uko mahali pazuri, umeanzia mahali pazuri kuwa kwenye YouTube channel yetu, na naamini umesha subscribe, lakini kama bado make sure una subscribe kwenye channel yetu. Make sure kwamba unagusa ile alama ya kengele ya kuswitch on post notification pale ambapo tutapost video yoyote utaipata wakati huo huo. And also make sure kwamba una join kwenye group letu la WhatsApp Forex Killer FBI, and also make sure una join kwenye group letu la Telegram Forex Killer FBI. Katika magrupu haya na katika channel hii ya YouTube utapata ujuzi mwingi zaidi na zaidi kutoka kwa watu ambao wameshafanya hii biashara na wanaendelea kuifanya na wana experience ya soko zima la forex. Ujuzi ndio kitu cha muhimu zaidi kwenye hili soko kuliko kitu chochote. So kitu cha kwanza cha kutafuta sasa hivi ni ujuzi. Subscribe kwenye channel, join kwenye group la WhatsApp, join kwenye group la Telegram ili tuwe karibu kuhusu swala la kupatiana ujuzi zaidi kuhusu hii biashara ya forex. Na kufikia hapo naamini kama ulikuwa una doubt yoyote kuhusu neno forex au kuhusu maana ya forex au kuhusu hili soko linaendeshwa endeshwa vipi, faida inapatikanaje au mtu akipata hasara pia inapatikanaje, naamini nimekujibu. Kama kuna maswali zaidi, kama kuna comments zaidi, naomba nione kwenye sehemu ya comments. Lakini pia naamini tutakutana pia kwenye group la WhatsApp, tutakutana pia kwenye group la Telegram. Make sure una join. Kufikia hapo nikutakie safari njema katika kujiandaa kuwa trader wa forex. Nikutakie faida nyingi, lakini pia nikutakie ujuzi mwingi sana wa forex.